Jina langu naitwa Jovina Zakaria. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Namshukuru sana Mungu kwa kunilinda kipindi chote cha ujauzito. Nimemwona akinitetea, akinipigania, sikuugua mpaka nimefikia hatua ya kujifungua. Namshukuru sana Mungu. Jambo lingine, namshukuru Mungu amenitetea kipindi uchungu unaanza mpaka mwisho, nimeweza kujifungua salama, nimeuona mkono wake. Maana nilikuwa kama nimefungwa vile, njia ilikuwa imeshindikana kufunguka, nikawa naomba naomba Mungu mpaka akanitetea mpaka hatua ya mwisho nikajifungua salama. Namshukuru sana Mungu, nimejifungua mtoto wa kiume, jina lake anaitwa Deriki. Namshukuru sana Mungu kwa matendo yake makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Neema James, nimetokea Nyakato. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema nyingi alizozidi kunibariki. Nilikuja hapa, nilikuwa sina direction ya aina yoyote. Kwanza kabisa mzigo nilivyoona kumbe unazidi kuwa mgumu, siku moja nilimpigia baba nikamwambia, kuna maneno ya busara ambayo aliniambia, alivyoniambia nikayachukulia, yani nikayachukulia kuyafanyia kazi. Nashukuru Mungu, yani ilikuwa kama juma ngapi, Jumanne, Alhamisi nikaja kwenye maombi, kwenye semina ya maombi na maombezi. Hadi saa hizi ninavyoongea hivi, yani nina furaha kubwa, ndio maana yani nashindwa nianzie wapi. Mume wangu alikuwa ni mtumishi, lakini aliacha tu kazi yani bila sababu yoyote. Siku moja tu aliniambia, siku hizi yani sijielewi, nataka tu niache kazi. Alafu hatuna A wala B. Nikamwambia sasa itakuweje sasa kama unataka uache kazi alafu na maisha sasa hivi ndo kama hivyo, biashara nayo ndo hivyo inaenda mdogo mdogo, plus hivyo huko nanili site tumeanzisha nanili kujenga, tutamalizeje hayo mambo? Akasema yani mimi mwenyewe sielewi. Nilizidi kumshauri kumshauri, lakini kweli kazi aliacha, aliandika barua mwenyewe ya kuacha kazi. Baada ya kuacha kazi akaamua kufanya kazi za mgodini. Mgodini sasa ndo hivyo, hela zikawa zinaenda, wakawa wanapata hasara, hela ya kula nyumbani ikawa inakosekana kabisa. Kwa hiyo nikawa natumia hela ya biashara kulisha familia. Baada ya hapo tumeenda tumeenda, biashara ikawa inayumba hivyo hivyo. Kufikia mwezi wa pili biashara ikawa imeyumba sana, alafu plus TRA wakawa wanasumbua sana kuhusiana na mapato. Ikabidi tuifunge biashara. Tulivyoifunga hivyo, mimi nikaamua nimshirikishe mume wangu kwamba kwa vile biashara na yenyewe imefeli kwa sababu moja mbili tatu, mimi nilikuwa naomba nifanyeje, nitafute hata ka kazi. Akasema haya, haina shida, akaniruhusu. Nikaandika barua. Niliandika barua 7. Maana yake nilisambaza sehemu tofauti tofauti 7. Kila ninapoenda naambiwa kazi hamna. Kila ninapoenda kazi hamna. Kila ninapoenda kazi hamna. Kuna sehemu mbili. Ukipiga simu wanakuambia kwamba, yani wanakuambia tu majibu ya kukatisha tamaa, lakini namshukuru Mungu, ilikuwa jana ilikuwa mida ya mchana hivi nikapigiwa simu. Walivyonipigia simu wakaniambia uko wapi? Swali la kwanza hilo. Nikamwambia nipo hapa hapa Kahama. Ah, tunakuomba uje. Nikawauliza saa hizi au? Nikamwambia kesho asubuhi. Kweli jana hiyo ilikuwa juzi, maanake jana ndo nikaenda. Nilivyofika kule wakanifanyia interview. Walivyonifanyia interview ile nikawa nimepasi. Unaona, mbaya zaidi sasa, kati ya maswali yote kwenye interview waliniulizeje?
Hivi kweli tukifanya nanili mkataba na wewe hautaacha kabisa kufanya kazi hapa? Kaambia mimi sitaweza, kwa sababu mkataba ndio unaoongoza. Kama tutawekeana mkataba wa miaka 3 hivyo, mimi nitaheshimu mkataba kweli. Sasa mimi nilikuwa nashangaa kwamba kwani nitakuwa nalipo kwanza ndo nafanya kazi, au kama mtu labda anafanya kwanza kazi ndo analipo, akiamua kuacha si anaacha. Kwa akili yangu sasa nawaza kimoyomoyo, kasema mimi nitaheshimu mkataba. Kwa hiyo ninavyoongea hivi, wameniambia wiki inayoanza kesho Jumatatu ndio wote wanaweza kanipigia simu kuanza kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Vedastina Kagisha. Nimesimama mbele zenu na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu kwa kuwafanikisha vijana wetu kufunga ndoa siku ya jana. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu, maana mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kuozesha, nilikuwa sijui taratibu, nilitetereka, lakini nikaomba ushauri kwa mtu wa Mungu, akawa amenishauri, amenielekeza. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ninashukuru wana praise kwa kuwa pamoja na sisi siku ya jana. Mungu awabariki. Nashukuru Adonai, mlikuwa pamoja na sisi. Nashukuru watu wote ambao mlikuwepo kwenye ibada jana, maana sio virahisi Jumamosi kupata watu kama wale. Nashukuru Mungu. Na pia nashukuru wamama ambao mmekuwa pamoja na mimi. Nashukuru tena wamama mdogo, Mungu awabariki sana. Nashukuru tena mama mwenyekiti, Mungu akubariki sana, umekuwa mshauri wangu mzuri. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Richard Kisumo, napatikana mtaa wa Rugera maduka matatu kule. Mimi hapa Kahama nimekuja mwaka jana mwezi wa 9 kwa kuhamia. Nimekuja Kahama nikiwa na matatizo fulani ya kiafya. Nilikuwa nasumbuliwa na macho toka mwaka 2014. Macho yangu ilikuwa yanawasha kila ifikapo mwezi wa kwanza, yanaanza kuwasha. Wakati huo kilimo sifanyi tena. Mwezi wa 4 ukifika macho yanapona. Kiangazi kinakuja niko mzima, lakini ikifika tu mwezi wa 12 mwishoni nakuwa mgonjwa. Nimesumbuka sana, nimezunguka sehemu nyingi. Ni historia ndefu sana kupata uzima. Kwa kweli mimi ni Msukuma, imani zetu Wasukuma wakati mwingine tunajikita sana kwa waganga wa kienyeji. Nimezunguka sana kwa waganga wa kienyeji, wengine ananiambia bwana, nenda kwa makaburi ya babu zako na baba yako ndio utapona. Kwa kweli ni mbali, alafu nikaulizia Mwanza huko walishahama miaka ya nyuma kabisa. Aisee, mzee nikaongea naye akanielekeza kuna ndugu kule utafika ambaye ni babu ya mimi. Ni miaka ya nyuma afu ni mbali. Nilienda kwa gharama nyingi sana. Alinielekeza mganga yule, nikifika pale utalala kwenye ile kaburi, alafu kwanza kabla ya kulala utafagia. Nilifanya kila kitendo kama kawaida, asubuhi mapema kabla hujaongea na mtu yoyote. Ukija kurudi, ukija kuugua macho, mimi sitakuwa mganga tena, basi nitakuwa nimekudanganya na gharama zako nitakurudishia. Kweli nayeongea hapa, kama kuna mtu ananifahamu mimi, nimeugua miaka mingi sana. Hii kama hii kanisa kubwa, nadhani kuna ndugu yangu yumo ananifahamu sana mimi. Nimezunguka sana mimi, yani ule huu ugonjwa. Nimefanya kila kitendo cha kufagia pale kwenye kaburi, nikafanya kila kitu alichoelekeza mganga, nikarudi. Nilikuwa naishi Masumbwe nyumbani kwangu. Na nilikuwa nimeenda Mwanza Misungwi kijijini huko mbali sana. Kwa pikipiki nilikodi. Ninarudi kutoka hiyo safari, nafika nyumbani usiku na wenzangu wamenisindikiza. Saa 2 hapo wanaenda nyumbani, hawajafika nyumbani macho akaingia. Sikulala, yani nilikesha mpaka kwanza nikawapigia simu macho ameanza tena. Hawakuamini. Waliporudi Niko ndani siwezi hata kutoka nje, macho yanawasha acha kabisa, yani ni historia mbaya. Macho ni yani sio kitu kingine jamani. Nilikuwa nakuna hadi natafuta mti, yani mkono sitoshi yani. Nimesumbuka nao sana hizo miaka yote kuja kuhamia hapa Kahama hapa hivi. Nikaonana na mzee mmoja hapo hapo mtaani kwetu hapo anaitwa Mzee Deo. Unajua unapokuwa na ugonjwa na unakuwa nalo moyoni popote unakopita. Nikaongea na yule mzee kanielekeza, baba, mimi kwa kweli na ugonjwa wa macho bwana nisumbua sana. Nikipata mtaalamu wa kuniponyesha mimi nitashukuru sana. Yule mzee anasali kanisa moja huko Lugera huko, si kanisa gani nimesahau. Kanielekeza, lakini umeshawahi kwenda kanisani? Kanisani sijawahi kwenda. Japo wazazi wangu sasa, yani mambo ya kanisani sasa ni mbali mbali sana. Kanielekeza kwamba bwana, hapa Kahama kuna kanisa moja wanapona sana watu, ni wengi tu. Nikamuuliza kanisa gani? Liko huko juu juu, huu ni mtaa wa mtaa gani huu? Kanisa la Mwemezi alisema. Kwa kanisa la Mwemezi nitalipataje sasa? Hakuna waumini wake wengine wanapatikana mtaa huu. Akanielekeza mzee fulani anaitwa mzee Isaya. Mzee Isaya kama yupo hapa atakuwa ananiona. Kanielekeza nikamuone mzee Isaya, nikamuona mzee Isaya nikamueleza, mi bwana Isaya, mimi na ugonjwa wa macho. Yaani ugonjwa wangu kwanza mimi yani kwenda kwenye tiba macho yangu yanapona hata kama nimekesha naumwa. Tukipanga tu kwamba kesho tunaenda kwenye tiba, mimi nakuwa mzima kabisa yani. Naonana na daktari hivi yani niko mzima hivi, namwambia naumwa macho haamini yani. Hapa Kahama nimekuja sana kwa Shitenga kule na hospitali kule Kagongwa, nyingine iko ofisi yake hapa Kahama. Nimezunguka sana kandi ya hizi hospitali hizo zote wananifahamu sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa kunielekeza Isaya. Tukaja hapa, ilikuwa mwezi wa 9, simesahau tarehe, si kwa tarehe ngapi. Nimefika hapa hivi, kafanya ibada kama kawaida, nikajitokeza huku mbele kama mimi mgeni. Baada ya hapo baba alituombea, akanishika kichwa hivi. Aliponishika kichwa, ghafla nikaanza kuumwa kichwa. Hapo hapo nimesimama, nilikuwa maeneo haya hapa. Mwezi wa 9, nimesahau tarehe jamani. Aliponishika kichwa kikaanza kuuma. Sasa wenzangu wengine wanaanguka hapo wanapelekwa kule mbele. Sasa na mimi niendeko nikalale au nifanyeje sasa? Maana hichi kichwa yani ni kichwa kikauma sana sana. Nikatoka nikaenda hivi nikazunguka hivi, ibada ikawa imeisha, tukaenda nyumbani. Wiki yani siku nikashinda, nikakesha, nikanunua vidonge, nikakesha na hivyo hivyo. Isaya nikamfuata, bwana Isaya, mimi sasa kichwa tena sasa, kichwa. Yani kichwa mzee, yani acha kabisa. Akaniambia kitapona tu. Yani wewe kaa tu tulie, wewe omba Mungu utapona tu. Kwa kweli ikafika Jumatatu mpaka wiki tena ikafika, kichwa kinaniuma kila siku. Nikaja kanisani hiyo ya Jumapili hapa, nikataka nimuone baba kwamba baba mbona hii swali lengo langu nimwambie hayo sasa. Nikaja hapa, mzee akawa ameishiwa muda wa kutusikiliza, tukarudi, akaturudisha, nikarudi nikasema ile kwa kuwa hajajua nia yangu ni nini, nifuate studio kule labda anaweza kanisikiliza. Kwa kweli nikaenda studio tena kwa mguu tu, sikuwa hata nauli, nikaenda natembea, nafika kule anafika naye kutoka huko kanisani. Kafika pale, aliponiona hivi si sura yangu ameshaiona huku, akaniuliza, wewe una shida gani? Ibada imeshaisha bana. Nadhani naye atakumbuka hiyo siku. Sasa nikajiuliza, nirudi tu sasa, nani imesha. Nikarudi tena natembea tembea hapo hivi, nachoka, nakaa kwenye madaraja hapo napumzika, naenda nyumbani. Hiyo wiki, hiyo siku ikaisha, ikafuata wiki ya pili. Aisee, niliugua hicho kichwa siku 14. Mpaka wiki iliyofuata kichwa ndio kinakata. Kwa hiyo umekuja kufika mwezi wa kwanza nikijua kwamba haya macho umekaribia muda wake. Maombi sana nikawa naomba kila siku, yani muda ulipokamili nani karibia yani wa kuugua, nikawa naomba sana, nakuja kanisani, nakuja kanisani, naomba naomba. Sikafika tarehe macho sijaona. Tarehe za mbele mbele kakidi labda kufika tarehe fulani hamna. Tarehe fulani hamna. Mwezi wa pili ukafika. Nimepona. Nikawa nakuja kanisani. Sasa bahati mbaya au nzuri nikapata dharura nikatoka. Mwezi wa pili huo nikatoka, nikapata dharura. Sasa nikasema ile kanisa lazima niende nikaseme haya. Nimepona katika kanisa lile. Na leo ndo nimekuja kuyasema haya. Baba, aisee nakushukuru sana. Aisee mimi natamka leo ni mzima. Na hata ndugu zangu unajua wamezoea kunijua mimi ni mgonjwa. Hata simu zangu nikiwapigia Umeanza tena kuumwa. Sasa msaada nikawa nakosa saa zingine, yani kilimo silimi, sina kitu chochote. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana, jina la Bwana lihimidiwe jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa jina naitwa Joyce Bernard. Wengine mko mnanifahamu Tausi, ila jina la kuzaliwa la kubatizwa Joyce Bernard. Tausi wananijua huku tu. Napenda kushukuru kanisa na ya madhabahu hii. Jamani, kweli heshima yangu imerudi, amani yangu imerejea. Maana kwa leo cha kwanza katika somo la baba la kupanua hema, nimeona maana kupanua hema ni nini. Nilikuwa nikija kanisani kwa miguu, niko nakuja natembea, nimefika mbele nikasikia jina naitwa Tausi. Kugeuka sioni mtu, naona gari inasimama. Nikasema nani huyu? Nikaambiwa njoo upande, nikapanda, nikakabidhiwa mama yake mzazi na ule kaka nimlete kanisani. Basi nikasema jina la Bwana libarikiwe. Tayari thamani yangu imerudi. Nikasema leo wameweza kunijua watu kama hawa wakati nilikuwa nishapoteza thamani yangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Pili, napenda kumshukuru Mungu. Mtu wa Mungu alisema tufanye kazi. Mimi kwangu nilikuwa nalala njaa, nashinda njaa katika kupokea wokovu wangu. Kuna wamama wako humu kama wawili, walinishika mkono sana, hawakuweza kuniacha. Walinishika mkono wakaniletea mpaka Biblia. Lakini mtu wa Mungu alivyosema tufanye kazi, nikasema mimi nitafanya kazi gani? Maana sina mwelekeo. Lakini nilibeba hela shilingi 3,000, nilinunua karanga robo, nilifunga karanga nikakaa barabarani, karanga za 100 100. Mkono wa Bwana ulinionekania. Watoto wangu walikula, waliishi na mpaka sasa wanaishi. Pili, napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Kipindi cha nyuma huko miezi mitatu imeisha, hapa katikati niliugua kichwa kama kile cha mwanzo kipindi naingia kuokoka. Nikasema sasa hiki kichwa tipu hiki kinanimaliza. Ila nilikanusha nikasema Mungu, mimi si wa kufa bali ni wa kuishi. Nimehangaika na kile kichwa, ila akina mama ni jeshi kubwa, waliniponya kichwa kupitia imani yangu na maombi yao. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana kile kichwa kilikuwa sio kichwa cha polepole. Jamani, nimeweza kumwona Bwana kila mahala na kufanya kazi yoyote, nikiwa kwenye kibarua, nikiwa kwenye kazi zangu. Mimi sina kazi, ila kazi yangu napenda kwenda kwenye vibarua kufua. Kazi ya ujenzi ukiniita kumwagilizia na mwagilizia, maana sibagui kazi, tayari tumeambiwa kafanye kazi. Napenda kumuomba sana Mungu nipe kazi, na akinipa kazi sibagui, labda kasoro kazi ya kwenda kwenye madanga, wanaita madanga kasoro. Namshukuru sana Mungu, ni vitu vingi ananielekeza, ananipigania kila mahala ninapokanyaga. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Majuzi Jumanne asubuhi nikiwa sokoni nilipokea simu, ila ile simu haikuwa ya, yani ilikuwa kama ya matatizo. Baada ya kupokea ile simu moyo wangu uliuma sana, nilihuzunika sana. Tayari nikasema hii simu haikuwa na amani kwangu. Nilitoka, nilibeba deli la vitumbua nikarudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikasema basi leo hakuna riziki, ila Mungu atatenda. Na kweli Mungu alitenda. Nilipofika nyumbani nimekaa kwa muda mdogo, leo ikanituma nibebe simu nifungue nisikize Pata Ufahamu asubuhi hiyo. Kitendo nachukua simu, nawasha simu, simu haiwaki. Natoa betri, naweka chini, nasema bwana simu haiwaki hii. Lile simu lilileta shoti kama shoti ndani ya nyumba. Nilisikia harufu kali, nikabeba lile simu niweke kwenye sahani nitoe nje. Ndani ya kutoa nje nilisikia leo ananiambia usitumie sahani. Nilibeba jalo nikatoa betri nje. Kitendo natoa nje betri, betri lilipuka. Kwa hiyo lilivyolipuka nikasema hapa si akili yangu bali ni akili ya Mungu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Maana kama ningechelewa ningeunguza nyumba ya watu. Pili, hiyo Jumanne nilipofika hapo kwa kina mama, tuliondoka na kina mama kwenda kwangu, wakaenda kuweka baraka, kuwasha moto ndani ya nyumba yangu. Lakini kabla hatujafika, wao wametangulia mbele, mama mwenyekiti katangulia mbele, sisi tuko pale maeneo ya Bija ndio tumefika. Ilitokea ajali. Ile ajali ilikuwa inatumaliza. Yule baba alihangaika, ndani ya kuhangaika akawa amempusha wa baskeli na wa pikipiki.
Ndio ikawa pona pona yetu, maana tayari nikatambua huyu ni adui alikuwa ananimendea siku ya leo, lakini katika jina la Bwana nilikuwa tayari nenda kanisani, Mungu alinionekania, alinielekeza. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wana wa Mungu, kweli ukikaa karibu na Mungu mambo mengi utaelekezwa. Pia nilitumikishwa kuchukua mkopo. Nilikwenda kuchukua mkopo kumchukulia mamangu mzazi. Kumbe tayari mama wale watu walioandaa alikuwa anataka niangamize. Lakini palipo na Mungu hapashindikani kitu. Kweli nimemwona Mungu. Zile pesa nimeshazichukua. Ilikuwa ni kama 100,000 tu. Nilisikia sauti ikiniambia, hii pesa usimpe mama yako. Ukimpa utaangamia wewe, watoto utawaacha kwenye wakati mgumu. Niligeuka nikitafuta sauti sioni. Wote sasa nikawaambia tayari ni siri yangu mimi. Nilisema amina. Kitendo cha kusema amina, mamangu alifika mle kuja kurejesha, kumbe tayari ana mkopo mle. Umeona? Anatoka mimi napewa zile hela. Nikaambiwa tena, hizi hela unamchukulia mama yako, ndio kwa kusababisha umchukulie mama yako. Na wewe una shida ya hela, unadaiwa kodi ya nyumba. Tayari hizi pesa usimpe mama yako, beba hii pesa, kampe hela ya bure, nyingine wajibika mwenyewe, ila utakavyompa hata kupa marejesho. Shimo lililochimbwa udumbukie wewe. Ukisikiza huu wito hutadumbukia. Nilisema asante Mungu. Nilitafuta ile sauti sikuiona, ila baadaye nikakumbuka ili huyu ni Mungu, ni Yesu natembea naye, ndio anayeniokoa. Nikasema amina. Jina la Bwana likawa limebarikiwa namna hiyo. Nilichukua zile pesa, nilifika nyumbani, mama yangu akiwa amenisubiri, leo ikakataa nisingie nyumbani, nilikwenda kwa rafiki yake nikamwambia mimi sauti imekataa kumpa hii hela mama. Mama ananiangamiza najiona. Tayari mama yangu alitaka kuelekea kuwa kama pepo kwangu japo kanizaa, ila Mungu anisamee. Nilisema Mungu sina dhambi na mama yangu. Nampa pesa ya bure 25,000, inayobaki nikapambane mwenyewe, hii imeshakula kwangu. Kweli nilienda na zile pesa nikazifanyia kazi, namshukuru Mungu. Nimepunguza, nimemaliza juzi. Asante kwa hilo, napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Christina Thomas. Napenda kumshukuru Mungu. Asubuhi nilikuwa natoka nyumbani naelekea saluni ili niwahi hapa kanisani. Sasa ile nakata kona hapo kuna gati hapo ukiwa naingia kazini kwangu. Kuna kaka nikamwona anatokea mbele yangu. Mimi nilivyokata kona kumbe naye akawa anakuja nyuma yangu. Ile nikamwona amenikaribia nyuma, nikajua labda ni raia mwema, nikapita nikampisha. Ile nampisha hivi akanikaba. Katika kunikaba nilikuwa nimevaa mkoba kihivi. Akanisukumizia kwa chini, akawa ananivua ule mkoba, akauvua, akauchukua, akamimina. Nguo zangu zilikuwa chini, nilikuwa nimepika na chakula, nilikuwa nimeandaa na sale, akawa amemwagia mchuzi ile sale yangu. Kwa hiyo nahisi watu wanaweza kashangaa huyu amekujaje hivi kanisani. Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli. Amenikaba, nimeumia, lakini namshukuru Mungu niko mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Mayala. Nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Ameniponya. Nilikuwa nimeugua kifua na miguu. Nilikuwa nimeugua miguu. Na sasa hivi nimepona. Jamani, nimemshukuru Mungu. Asante.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jamani, tuna amani. Amen. Kwa majina naitwa Thompson Wycliffe Nathan Yohana, ni mwanachuo chuo cha St. Malchus Open School. Amina. Wiki mbili kama tatu zilizopita tulikuwa na maandalizi ya mahafali kwa ajili ya kuaga wanachuo ambao wanahitimu miezi 3 na miezi 6. Amina. Na siku ya jana ni siku ambayo tulikuwa na mahafali pale chuoni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mahafali yameanza vizuri na tumemaliza salama. Amen. Tukasema si vibaya tukiacha kuja kutoa shukrani mahali hapo, kwa sababu tunaamini bila maombi ya baba yetu sisi hatuwezi tukaendelea. Mungu akubariki sana baba. Amen. Pia nawashukuru sana sana kwa sababu na imani wengi huwa mnatuombea, si ndio? Hata sio huwa tunaombea kwa kidogo ambacho tunacho. Bwana sifiwe. Basi Mungu awabariki. Amen. Leo tumekuja wachache kwa sababu siku ya jana kulikuwa na mahafali, kwa ndio maana tuko wachache. Tukasema sisi wachache tuliopo hawa hawa tusikatae kuja mahali hapa, bora tufike ili tuweze kutoa shukrani zetu za dhati. Amen. Basi Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Siegfried Siro Mwemezi. Ni mhitimu wa chuo cha St. Marcus. Tupo hapa kutoa shukrani zetu kwa mchungaji au askofu Mwemezi pamoja na mkurugenzi wetu wa chuo Laurian Katonda, pamoja na wazazi wetu ambao wametusapoti katika masomo yetu, pamoja na nyie waumini ambao mmetuombea katika masomo yetu. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Asinta Kambuga, ni mkuu wa chuo cha ufundi St. Marcus Open School. Niko hapa kutoa ushuhuda ambao unaendelea pale chuoni. Ndugu zangu, watu ni watu, mnatakiwa muwe na utu. Unatakiwa utafute vitu kwa watu ili upate kitu au vitu. Sisi tumekuwa tukikutana na mambo mengi sana pale chuoni ambayo tumeyaongea mara kadhaa, lakini imetubidi tuje hapa kwa watu kutafuta vitu, na watu ni ninyi, na tumepata vitu ambao ni msaada wa maombi kutoka kwenu 2022, 2021 na 2022 tulionayo na wanafunzi tulionao ni tofauti. Tumefanikiwa kuwa na ibada ya Ijumaa, tumekuwa tukisali na kuomba. Tumefanikiwa kuwa na ibada ya kila siku inapofika saa 1 tunasali na kuomba. Tumefanikiwa kuwa na uwezo wa kukemea mapepo pale chuoni tukishirikiana na wanafunzi wangu na walimu wangu, na nawaombeni msichoke kutuombea. Sisi ni watoto wenu, sisi ni waumini wenu, sisi ni wananzengo wenu. Mbarikiwe sana Baba Mwemezi, umekuwa ukitusapoti kwa hali na mali. Mbarikiwe sana waumini, tunawapenda sana. Karibuni chuoni kwetu. Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa majina naitwa Charles Nyerere, ni mratibu wa mafunzo katika chuo cha St. Marcus Open School. Pointi yetu kuja hapa kama uongozi ni kuja kutoa shukurani kwa Baba Askofu Mzee Mwemezi kwa jina maarufu Mtu wa Mungu. Mimi baada ya kusema hayo, napenda nitoe ushuhuda wangu binafsi. Ilikuwa ni tarehe 5 ya Jumapili kama 2 zilizopita, mwezi wa 3. Nilipata simu kutoka kwa mkurugenzi wangu Mr. Laurian Katonda, kwa maana ya kwamba kuambatana na wanachuo waje hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu mazingira nilionayo au niliyokuwa nayo kwa kipindi hicho, kwa sasa siko kule. Nilikuja kwa dhamira moja kwamba niwalete watoto kama kiongozi wao. Lakini nilipofika katika hekalu hili, nyumba hii ya Mungu, nilikaa katika upande wa magharibi kule. Baadaye nikasikia matangazo yanasema wageni wafike mbele, na mimi nikaona sasa, nikawa kusuasua kidogo. Lakini kadri nilivyokuwa najaribu kuangalia wenzangu wanazungumza, nilipata neno, nikapata msukumo kutoka moyoni, internal spiritual nafikiri ilikuwa nayo. Basi nikaja hapa, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nikasema machache, lakini nilikuwa nimedhamiria. Mimi kiufupi nilikuwa nimeishi katika mazingira au lami ya gongo. Nafikiri wa mliookoka mnafahamu gongo ni nini. Kwa hiyo nimeishi katika
Na elimu yako nakula ulabu.
vizuri sana. Yaani bila shaka. Lakini kwa sababu nilifika mahala hapa, niliona ni sababu nizungumzie kimoyomoyo, lakini sikusema chochote, lakini nilisali na niliomba kwa kumaanisha. Nilikuja hapa nikasema machache. Baada ya kusema machache, Bwana Mungu akatenda. Mpaka sasa hivi Kuanzia siku ile na kanyaga madhabahu hii, yani nilihisi katika, yani nimetoka hapo ilikuwa saa 7, nikapata soda pale, baadaye tukapanda gari. Na kuambia niliendesha sana, kuna gari la ndani kwa ndani la binadamu. Sasa nilipoendesha kuanzia saa 7, yani ni mfululizo usiku kucha, Jumapili, Jumatatu napo nikaendelea mpaka mkurugenzi wangu akaniambia, una vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia Bwana Mungu ametenda. Semeni amina kubwa. Kwa hiyo mpaka saizi naamini si pombe ya aina yoyote ile naiona kama harufu chafu sana kwangu. Mungu ametenda. Hakika mtumishi wa Mungu nashukuru sana, na uendelee kutuombea, na wale ambao pia wanahisi kwamba kufika katika madhabahu hii na kutoa uwazi, kwa sababu ukishasema uwazi ndio Mungu anatenda pale. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama uko hapa kanisani, natakiwa useme haleluya ya kutosha. Kwa sababu gani? Ukienda kule hospitalini saa hizi ni Haleluya. Asanteni, asanteni. Na mimi nashukuru Mungu, ni mara ya kwanza nikuja hapa na waambia hivi, mnisamee kidogo. Kwa sababu gani? Mimi naongea Kiswahili cha corona. Haleluya. Na majina mawili, Ngenda Kulio Sedek, kwa Kiswahili ni Sadiki. Chuo cha ufundi St. Marcus Open School kimeshavuka mipaka, natoka Burundi, Bujumbura, Nyakabiga. Nilizaliwa Muyinga, kama mnajua Muyinga. Nilisoma shule za msingi Muyinga, shule za sekondari Ngozi, shule za university Bujumbura, Nyakabiga, University of Lake Tanganyika. Sasa na mimi nashukuru, mimi mwembe simujui, lakini najua kabisa mnapendeza sana, ni kanisa kubwa. Haleluya. Mimi ni mmoja wa uongozi wa St. Marcus Open School, ni makamu wa coordinator, nafundisha masomo ya ziada English communication na mahesabu pia na Kifaransa. Nawapokea kama mnataka kusoma Kifaransa awe kuongea Kifaransa, karibuni. Nataka nizungumze faida ya lugha. Mimi nilifika hapa mara ya kwanza, nilipata changamoto kununua chakula kwa Kiswahili sijui, kuomba mtu anisaidie kitu kidogo sijui. Sasa kununua chakula nienda kule zile hotelini kubwa, kila siku nilikula chakula cha 15,000. Kwa sababu gani? Nikienda kwa zile hotelini ndogo ndogo kuomba wali sijui, kuomba nini sijui. Ndio maana niwaambia hivi, kama wewe usiangalie mimi ni mzazi au ni mtoto ni nini, karibu usome lugha zitakusaidia kesho au kesho kutwa. Asanteni.